Kwa majina naitwa Patrick Gondwe, natokea kitengo cha CSD Operation, moja ya vitengo hai vilivyo katika kimuundo kutoka CSD Registry Company Limited, kampuni tanzu inayomilikiwa na shirika la soko la hisa la Dar es Salaam. Katika kitengo chetu kuna majukumu makuu mawili. Haya majukumu makuu mawili ndani yake ndo kuna majukumu madogo madogo kadhaa. Jukumu la kwanza na depository services ambalo kimsingi ndio msingi mkuu wa kitengo hiki ambapo katika CSD Depository Custody tunatunza kumbukumbu zote za wanahisa, kanzidata ya wanahisa pamoja na taarifa zao za uwekezaji. Katika eneo hili ndipo ambapo mwekezaji anasajiliwa na kupatiwa unique identification number itakayomwezesha kushiriki katika soko la hisa la Dar es Salaam katika ununuzi wa hisa ama hatifungani, na pale anapopelekea kuuza baada ya kutumia hii identifier kwenye kuuza kupitia mawakala wetu wa soko la hisa la Dar es Salaam. Ndani yake tunapata huduma hizo ndogo ndogo kama nilivyosema, mojawapo ni ufunguzi wa account, lakini huduma nyingine inayopatikana katika jukumu hili ni uhamishaji wa securities kutoka kwa mwekezaji mmoja kwa mwingine kwa mujibu wa taratibu na kwa katika minajili ya inapotokea masuala ya mirathi ama mufilis na aina nyingine inayofanana na uhamishaji wa hisa kutokana na kwa mujibu wa taratibu za soko pamoja na sheria za nchi. Huduma nyingine inayopatikana hapa pia ni uwezeshaji wa wanahisa wawekezaji wanaotamani kukopa katika taasisi za fedha kupitia security zao ambazo zipo katika soko la zipo katika kanzidata yetu na wanaomiliki hisa ama hati fungani. Na huduma nyingine ndogo ni ya uboreshaji wa taarifa za wawekezaji inapotokea anahamishwa kwa anahama eneo ama anataka kubadilisha namba ya simu ama anwani ya tovuti. Hizi zote na nyinginezo za maboresho hayo yanapatikana katika hii jukumu kuu moja nililosema la Custody Depository Services. Jukumu lingine la pili kuu ni clearing and settlement. Hapa mwekezaji yoyote yule anayeuza ama anayenunua, anayeuza na lengo la mpaka kufika mwisho aweze kuona pesa yake ameipata, na yule ambaye ananunua aweze kuona anamiliki hisa ama hatifungani katika kanzidata yetu hii na mfumo wetu wa kielektroniki. Kwa maana hiyo, hii process inajumuisha washikadau kadhaa ikiwemo settlement banks ambazo zinatambulika kwa mujibu wa mikataba na CSDR pamoja na soko la hisa pamoja na mawakala wa soko la hisa Dar es Salaam ambao wanalazimika kuwa na hizi trust account kwenye hizi settlement bank ambazo kimkataba zimekubaliana, pamoja na Benki Kuu ya Dar es Salaam. Kwa maana uhamishaji wote huu utahusisha mfumo wetu wa electronic, lakini pia na mfumo wa SWIFT unaowezesha uhamishaji wa fedha kutoka benki, taasisi moja ya benki kwenda nyingine kupitia akaunti zao ambazo za Benki Kuu na akaunti zilizopo katika akaunti za mawakala zilizopo katika taasisi za kibenki. Kwa kifupi, hivyo hizo ndio majukumu mawili makuu. Mengine yatakuwa yanajumuishwa katika haya majukumu makuu ikiwemo huduma kwa wateja na mengineyo jumuishi. Maelezo haya yanapatikana kwa kina katika tovuti yetu ya www.csdr.co.tz. Ndugu mwekezaji, karibu sana katika huduma zetu. Unapohusika moja kwa moja kwenye soko la hisa la Dar es Salaam, unakuwa pia umegusa kitengo chetu, kwa sababu huduma hizi zote zinakwenda zikiwa zimeshikana, kwa maana ya kwamba unapoweza kuuza ama kununua, unapotaka kununua ama kuuza, utafika mpaka mwisho kwenye sehemu ya settlement, utatugusa, utagusa, utatakiwa uwe na CSDR account ambayo ndio unique identifier. Kwa hiyo kwa ujumla wake tunakukaribisha kupitia mawakala Kuhusika moja kwa moja katika uwekezaji wa soko la hisa, lakini pia CSDR katika upande pia huu wa kwetu wa operation. Asante sana.